Nilikuwa nimekaa tu pale. Huyu rafiki yangu ndiye ameniambia iko mchango hapa ya Eric. Akiniambia iko mchango hapa ya Eric, na kwa sababu hawa ni mandugu zetu na ni marafiki zetu na ni marafiki wa mheshimiwa anaitwa Jembe Mpya. Mimi nimepiga tu simu tukiwa na huyu rafiki yangu hapa nje, nikaelezea Jembe Mpya kwamba iko shida mahali, na juu ni kijana yetu ambaye amejituma kwa ajili ya kusaidia mahali anasikia iko shida, nami niko hapa kwa ajili ya Jembe Mpya. Jina kamili ni Robina Sioyaro Makana. Ndiye tunataka kujaribu tuone kama atatutolea kwa hichi kwa ofisi. Wamekaa sana, wamekaa huko sana. Sisi pia unajua kuna wale watu tunasema mtu mwenye anajua kucheza dansi vizuri kwa floor, si hata yeye anajuanga wakati wa kutoka stage. Akiendelea kucheza sana kwa stage, si atabo wale watazamaji, yeah? So sisi pia tunajaribu kuomba kwamba wamecheza sana kwa floor. Tukifika 2027 nyinyi ndio mko na ile nguvu ya kupiga kura, si ndio? Mtaangalia tu, si mtaangalia? Mtaangalia mchezaji mwenye anachipuka. Si hata akina Orieji walishachoka, tukapeana watu wengine. Ama tena unajua mchezaji si lazima achoke, mnaona tu huyu amekaa sana kwa kiwanja, kuna mwingine ako kwa bench. Yeye atakuja kucheza lini mwenye ako kwa bench na analipwa? So mi nawakaribisha na nasema asanti sana kwa kufika, tukaweza kusaidia hii familia. La muhimu kabisa kwa hii shughuli ya leo, si hata mambo na kuomba kura ama kufanya nini, ni kusaidia hii familia waweze kupeleka Eric nyumbani, si ni namna hiyo? So siku ya siasa ikifika, tutafungua uwanja, tutaingia huko, tutafanya siasa jinsi inavyotakikana, si ndio? Lakini kwa saa hii tunaendelea tu na kusikiza ground, vile ground inasema. Ground mkisema ni jembe mpya, sisi pia si tutashika hiyo jembe. Lakini tunaendelea na kuomba na hatuwezi kosa kusaidiana. Asante kwa hiyo.